Hello, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo? Asante kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Inakufanya uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Kama taarifa hujapata, basi na kujuza hivi sasa ya kwamba kocha Fadlu Davids rasmi ametambulishwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Raja Casablanca, timu ambayo alikuwepo awali kabla ya kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Fadlu Davids ameondoka kwa baraka zote na akiweka wazi kwamba hakufukuzwa bali yeye mwenyewe ameamua kuondoka, na yeye ameondoka akisema kwamba mazingira yamemfanya yeye aondoke katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ingawaje bado anaipenda kwa dhati sana klabu ya Simba. Pia Fadlu amesema kwamba viongozi wa Simba walimwangusha kwenye baadhi ya vitu, ndio maana ameamua yeye kuondoka. Miongoni mwa vitu ambavyo amevisema ni ile saga yao dhidi ya Young Africans msimu uliopita, kwa maana hatuchezi mara tunacheza, akashindwa kuiandaa timu vizuri, akajikuta anakosa kombe. Lakini saga nyingine akaizungumza kwenye fainali ya CAF Confederation Cup, walifanya kila kitu, mazoezi yote katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini baadaye mechi ikaja kugairishwa, akapelekwa New Amaan Complex, akajikuta anabadilisha mbinu zake, akajikuta mchezo anaenda kupoteza. Lakini pia amezungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji alikuwa akiwahitaji, amewapata kwa asilimia kadhaa, lakini hakupata kwa asilimia zote 100. Hii pia ni sababu ya yeye kuweza kuondoka. Lakini mbaya zaidi amefika mbali akasema kwamba mashabiki wamempressurize kiasi cha kwamba akaamua yeye kuweza kuondoka. Mashabiki walikuwa wakimwattack sana, hasa kwenye akaunti yake Instagram na X, akaamua kufunga comment kwa sababu watu walikuwa wakimwambia ondoka, umefungwa na Young Africans, utatuona sisi wabaya, tutakuja kukupiga na kadhalika. Kwa hiyo na yeye akiangalia hapa ni yupo katika nchi ya ugeni, akaamua yeye kuweza kumwaga manyanga. Kwa hiyo ameondoka na vitu vingi ambavyo vimemfanya aondoke. Sasa hapa nipo na full details za baadhi ya makocha ambao walipita Simba Sports Club na wakaamua kuondoka. Kila mtu aliyasema yake. Twende sambamba tuwasikilize hawa makocha ambao walipita Simba na wakaacha maneno ambayo yalikuwa yakiwa na maana kubwa sana. Lakini kabla ya yote, kwanza subscribe Off Pitch TV. Tuseme kwa asilimia 10 wameshinda vita yao. Dirisha dogo wana uhakika wa kula pesa za mabosi. Hao ni viongozi wa Simba. Patrick Aussems wakati anaondoka Simba alisema Simba haiwezi kuwa bora mpaka mifumo ya uongozi ibadilishwe. Lakini Pablo Franco pia alisema tatizo la Simba ni viongozi na sio wachezaji. Baadaye Didi Gomes da Rosa naye alisema pia, nina wasiwasi na uongozi wa Simba, naona haupo serious na mafanikio. Unaweza kujiuliza kwa nini makocha wanaofurushwa kwa matokeo mabaya, lakini hakuna kiongozi anayewahi kuwajibika kwa matokeo mabaya. Tukikubaliana kuwa Fadlu Davids anaondoka Simba kwa sababu ya kufungwa na Young Africans, lakini hakuna kiongozi hasa upande wa wanachama aliyewajibika kwa kufungwa na Young Africans. Maana yake makosa ya viongozi yanabebeshwa makocha. Kuna mashabiki wa Simba bendera hufuata upepo. Tena wengine walitumia peji zao kuhamasisha Fadlu Davids kufukuzwa, lakini hawajawahi kuhoji kwa nini viongozi hawajibishwi kwa matokeo mabaya wanaoyapata kila wanapokutana na Young Africans. Ukikaa ukatulia, utagundua kuwa tatizo sio viongozi tu, hata mashabiki baadhi nao wanatumika. Hivi ndivyo ambavyo nimekuletea full details ya makocha ambao wamewahi kufundisha Simba wakaondoka. Umeona mwenyewe, umeshuhudia mwenyewe ni kwa namna gani viongozi wa Simba wana changamoto, lakini bado hatujataka kuamini. Lini tutakuja kuamini? Basi nawaachia nyinyi mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mnaweza mkadondosha komenti yenu hapo chini ili tuendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo, lakini pia tunaweza kuwasiliana moja kwa moja kwa namba yangu ya simu kama na wewe unataka kutuma voice yako ama video yako ili tukupandishe YouTube. Ni wakati wa wewe kufanya hivyo. Sasa tucheki kwenye namba yetu ya WhatsApp ambao ni 0711659593. Narudia 0711659593. Tucheki WhatsApp, tutumie voice yako ama tutumie video ukijirekodi, Nasi tutakupandisha YouTube ili tuweze kushare mambo ya hapa na pale, mimi ama sisi pamoja nawe mtazamaji wetu wa Off Pitch TV. Lakini hapa sasa hivi kuna mmoja kutoka Marekani naye alinicheki akanitumia voice yake, tumsikilize alikuwa na madini gani. Lakini kubwa zaidi, subscribe Off Pitch TV ili upate yale mengi ya kimichezo. Bye bye.
Niweze kuwasalimu ndugu mashabiki na wanachama wa Simba, habarini za alfajiri. Nichukue fursa hii kuongea maneno machache sana. Nimeona namna tunaendelea kucomment na namna tunaendelea kuongea mitandaoni. Ni sahihi timu haikucheza vizuri, lakini timu ikishinda ndio inaonekana imecheza vizuri. Swali langu, je, tungekuwa tumefungwa tungeongea nini sasa? Tumeshinda, lakini watu tunalia timu haiko vizuri, timu imevuruga, timu tulitaka tufanye nini? Tufungwe? Tunaenda kwenye mikumbo ya mashabiki wengine na wanachama wengine na waandishi wa habari wengine. Sijui tunataka nini jamani? Na tuache tu Fadlu anaondoka, sio kwamba Simba itamfukuza, lakini Fadlu anaondoka. Anaondoka kwa sababu pesa alizowekewa ni nyingi. Hata wewe kwa sababu kimaslahi ataondoka, lakini mashabiki na wanachama wa Simba tunakwenda kwenye mikumbo ya waandishi baadhi. Simba amecheza na Yanga juzi amefungwa. Simba ajui, lakini ameshinda, aliyeshinda alionekana anajua. Leo ameshinda ajui. Tuwe na maneno na akili ya kujiongeza. Tutumie busara hata pia tunapohojiwa mitandaoni. Tusiende kuongea tu, mpira una mambo mengi. Mbinu za mpira wa klabu bingwa ni tofauti. Mtu unacheza ushinde, unaweza ukapewa umiliki wa mpira lakini ucheze ushindi upate. Na kumbuka tunacheza na timu sio timu mbovu. Sio timu ambayo unafikiri ni lele mama, ni timu ambayo Jwaneng Galaxy, kumbukeni. Sasa hii ni Gaborone ambaye ilimtoa Jwaneng Galaxy ambaye sasa hivi inaongoza ligi ya Botswana. Kwa hiyo mnafikiri nao waje kwao kufungwa tu ovyo ovyo, wakose kuonyesha kana kwamba wako kwenye mashindano makubwa? Hawakufika pale kwa bahati mbaya, kwa sababu vinavyoendelea mtandaoni. Usifikiri makocha waangalii, wanaona mitandaoni, wanaona namna wanavyosemwa, namna na maamuzi yao. Mambo ni mengi sana yanayomfanya Fadlu kwenda kwa sababu ya pesa alizowekewa. Kwanza ligi ambayo inakuwa na makashikashi ya mambo mengi ya kando ya nje ya uwanja, timu mnazuiliwa kufanya mazoezi, timu mnakuwa mtacheza mchezi, mara mnageuziwa tariki, vitu ambavyo vingi vingi vimeifanya hata kocha mwenyewe kufikiria, mwenye ana vision ya mbele huko, hata kocha mwenye vision ya mbali hawezi akaja kakaa kwenye maligi ambayo inakuwa na mikanganyiko ya mambo ya nje nje ya uwanja mengi. Kwa nini mechi moja inakuwa hivi na hivi, vitu vinafanywa vya sitofahamu watu kila leo? Nisiongee sana, lakini ninawasalimu. Tuache maneno mengi, twende kwa vitendo. Kunahitajika pesa, toa pesa uone kama haifanyi kazi. Tunaikalia tu maneno yale, unachangia nini? Kuongea tu. Asanteni sana. Simba nguvu moja, season 2 baya ubwela. Naipenda Simba. Karibuni New York.